100,000 ambao watakuwa beneficiaries wa Nyota Program. Real people, so that wakati mnaniuliza wapi wale 500,000 wameenda kufanya kazi nje ya Kenya, you can see these ones. Si ndio? Yes. So let us believe in ourselves. I want to encourage leaders and the people of Kenya. If we believe in ourselves, if we believe in our country, if we believe in God, Kenya is going to change. I am very confident. Because we have what it takes to move Kenya to the next level. We have what it takes to move Kenya to the next level. So, my friends, leo hapa kabla hamjaondoka, kila mtu atakuwa na pesa kwa simu yake. Na we are not throwing money at you. No. Nyinyi ni watu mumefanyiwa training. Kila mmoja wenu ulituma message, ukaambiwa umekuwa selected, ukakuja ukafanya interview, ukakuja ukasonga ukafanya, ukaitwa ukaenda kufanya kutukua trained for 2 or 3 days. Leo tunakupatia 50% of the money, tutakufuata, tukuongezee training, tukusaidie, alafu tukuongeze pesa, because we know the value of mentoring people. We know the value of not throwing money at people. We want to support you so that hata ukifanya makosa kidogo tukue pale tukusaidie kurekebisha mahali kuna makosa ili uweze kufaulu. This is not politics. Nyinyi mnanielewa? Hapa hakuna siasa. Kila mtu ataenda kutafuta siasa na kura yake mbali. Hapa tumekuja mambo ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie viongozi wale wengine, please keep politics out of this program. Unajua kuna watu wengine wanaambia vijana, endeni kwa hiyo maneno, muende mchukue hiyo pesa, muharibu kwa sababu ni... Those are fools. Nyinyi mnanielewa? Wale ni watu wajinga kabisa. Because not everything is political. Ama namna gani, my friends? Yes, pelekeni siasa mbali. Hapa tumekuja kuongea biashara na hawa vijana wa Kenya. We want to mentor them. We want to support them. We want to hold their hand as they seek opportunity. Na ndio mimi nataka niwaulize vijana, hii ni nafasi yenu. Shilingi 50,000 utapata. Tutakusupport. Tutakuhakikisha ya kwamba tunafuatilia. Ukishafanya biashara yako unaweza kusonga. Tuko na pesa ingine unaweza kukopa. Hii ni pesa sio ya mkopo. This 50,000 is money the people of Kenya, the government of Kenya has given to you as a grant. Sio pesa utalipia. Lakini ukitoka hapo sasa unaweza kwenda kwa Hustler Fund. Unaweza kukopa 20,000, 50,000, 100,000 mpaka 150,000 kuongezea biashara yako. Vijana mnanisikia? Mnanielewa? Na nikisema Hustler Fund, hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Ni ukweli ama si ukweli? Kuna mtu hapa kweli hana account ya Hustler Fund? Everybody here. Hapa kila mtu ako na account ya Hustler Fund. Si ni kweli? Hebu ni wale wale wako na account ya Hustler Fund. Si ni kila mtu? Everybody here. Si ndio? Lakini hii pesa tumeweka kwa pochi la biashara. Sio ya kulipa Hustler Fund, sio ya kulipa Fuliza, hapana, ni ya kufanya biashara. Ukishafanya biashara utajipanga vile utalipa Fuliza, utajipanga vile utalipa Hustler Fund. Ama namna gani? Mbona nyinyi ni wale wa kukosa kulipa? Lakini Lakini sikizeni bwana, eh? Sikizeni. Hustler Fund is the only place you can borrow money without any security, bila ya kuhangaishwa na mtu yeyote. Na ukiwa na mpango, ukikopa na ulipe, ukopa ulipe, ukopa ulipe, you can borrow up to 150,000. Wewe unanielewa? Na ukitoka hapo, you can move on to Kenya Industrial Estates. You can move on and borrow money in the bank. And also, we are establishing infrastructure. We are building 400 new markets so that if you are selling a product, there is a place for you to go and sell that product. We are also doing special economic zones so that we can also expand the infrastructure for you to do business. We are doing county aggregation industrial parks so that in those parks we have common user facilities. Unaweza kwenda na kufanya manufacturing pia katika county aggregation industrial park. So we are building a whole ecosystem for you to do business. Sawa sawa. So mbali na hiyo ya business support ambayo tunawapatia, pia tunatafuta vijana wengine 20,000, wale vijana ambao wamefanya kazi mbalimbali, wako na ujuzi, hata kama hawakupata pesa ya kwenda kwa college, hawakuenda polytechnic, hawakuenda vocational training, lakini pengine amefanya kazi pale kwa mjengo, sasa yeye ni mason. Amefanya kazi pale kwa mjengo, sasa yeye ni electrician, lakini hana certificate. Sisi tunataka vijana hawa wajiandikishe, sisi kama serikali tuwalipie pesa ya kufanya mtihani na tuwalipie pesa ya kupatiwa certificate. Mtawaeleza? Mtawaeleza? Sawa sawa. Jambo la pili, another program. Tumesema pia tunatafuta vijana 90,000, 90,000 young people, wale ambao wamemaliza standard 8, form 2, form 3, form 4 ama hawajafikisha pale mbele, lakini wako na mpango ya kufanya course yeyote, a skill. Young people who are looking for a skill. Pengine ni mtu anataka kufanya tailoring, mwingine anataka kufanya mambo ya cosmetics, mwingine anataka kufanya kazi ya plumbing, lakini hakupata nafasi ya kwenda college na saa hizi hana ujuzi yeyote. We are looking for those young people, 90,000 of them. Tutawalipia pesa ya kufanya hiyo course wanataka, tutawapatia 6,000 kila mwezi ya kwenda nyumbani na kurudi, na tutalipia hawa exam baada ya miezi 6, tuwalipie exam na tuwapatie certificate pia, na wao wawe na ujuzi na certificate, wanaweza kwenda kuomba kazi mahali pengine.